Bwana, mambo yanazidi kuwa mazuri sana kati ya Harmonize na Sara, na hii ni baada ya leo Harmonize kuweza kushare video fupi inayomuonesha akiwa amepiga goti mahususi kabisa kwa ajili ya kumvisha pete mpenzi wake Sara, na hatimaye wamevishana pete siku ya leo, na of course ni kitu kikubwa na kizuri ambacho Harmonize amekifanya, jambo ambalo naona limepokewa kiutofauti sana na mastaa wengi pamoja na mashabiki wa Harmonize. Ukipita kwenye hii post ama video hii unaweza kuona reaction kubwa ambayo mastaa wamereact hapa, mafans vile vile wameonekana kuishabikia sana na kupenda hichi kitu ambacho Harmonize amekifanya. Of course sio kitu kidogo, tunafahamu swala la pete likishafanyika basi tunategemea ndoa ndo inafuata. Sisi kama SNS of course tunampa hongera sana Harmonize kwa hatua hii kubwa, kwa sababu sio hatua ya kubeza, ni kitu ambacho sio kirahisi sana. Wengi wamekuwa ni wagumu kufikia maamuzi haya, lakini wao finally baada ya kudumu kwa muda mrefu leo wameweza kufikia hatua hii ya kuvishana pete. Sasa Harmonize ameweza kushare video na kuweza kuandika kwamba "If you think she said no", akaweka alama fulani hivi za dash dash na kiemoji fulani hivi cha kama kukebea hii fulani, unajua zile. Sasa miongoni mwa mastaa ambao wamepita hapo kuna Vanessa Mdee kaweza kumpa hongera, lakini AY naye kaandika hapo "Congratulations and all the best Harmonize." Sara vile vile kaweza kuweka comment ya kumshukuru mpenzi wake Harmonize kwa kumvisha pete, au sio? Aunty Ezekiel naye kapita hapo, Professor J, Aika na Vikenzo, umeona, Amini na mastaa wengine wengi sana wameweza kupita katika hiyo post kwa ajili ya kumpa hongera Harmonize. Pengine wewe mwana SNS umekutana na hiyo video kwenye akaunti ya Harmonize, umeipokeaje? Una mtazamo gani? Lakini vile vile kama hujaiona basi naomba uchukue hapo kutoka SNS ufahamu kwamba Harmonize leo kamvisha Sara. Na baada ya kufahamu, je, una mtazamo gani? Unaweza kushare hapo kwenye sehemu ya comments, and then usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingi zaidi.